Mpaka wa 7. Na maneno ya Mungu yanasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatujakuja na kitu duniani, tena hatuwezi kuondoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Katika maisha ya ndoa lazima tutakuwa na misukosuko mingi. Moja wa misukosuko ambayo ndoa nyingi inapitia ni mabadiliko ya maisha, tena hasa kipato. Matatizo haya ya kipato yasilete mahusiano mabaya kati ya mwanamke na mwanaume. Kama nilivyosema tangu awali kuwa mke na mume hawaachani eti kwa sababu mke hazai au uzuri wake wa kwanza umepotea. Kwa mfano, meno yake yameng'oka au matiti yake yaliyosimama hapo kwanza sasa yamelala, basi mtu anaamua kuacha, haiwezekani. Vivyo hivyo, mke haimpasi kumwacha mume wake eti kwa sababu sasa hana kazi au hana fedha au mali zimepotea. Hivyo mke hampi mumewe haki yake kama mume, hamuheshimu, anamkaripia, hamtengei chakula eti kwa sababu sasa hana hela. Hii haikubaliki. Katika uchunguzi wangu nimegundua kuwa tatizo la mawasiliano kati ya mke na mume juu ya kunyimana unyumba inatokana na mwanamke kutotoa unyumba kwa mumewe eti kwa sababu hana uwezo wa kipato kama kile alichokiona kwanza, yaani uhitaji umezidi na mume hawezi kutimiza mahitaji yote kifedha kwa wakati huo. Basi ningependa kila mtu ajue kuwa kipato hakihusiani kabisa na swala la unyumba. Ni dhambi kwa mke kumnyima mume wake tendo la ndoa eti kwa sababu hana kipato. Je, kwani unamuuzia tendo la ndoa? Kama mume wako atagundua kuwa humpi haki yake kwa sababu ya pato lake la mali na fedha limetoweka, hata kuamini tena. Kumbuka ahadi yako siku ile mlipofunga ndoa, tena mbele ya mashahidi wengi pamoja na Mungu. Ulisema mwenyewe, nitakupenda katika shida, ugonjwa, taabu na raha, pamoja na yote yatakayokutokea hadi kifo. Kumbuka kipato ni sehemu ya shida katika maisha ya mwanadamu. Basi na wewe inabidi uvumilie. Mpende mume wako, mfariji, mpe haki yake kama zamani. Onyeshe kuwa unampenda hata wakati wa dhiki, ili adui wa ndoa tena anainyemelea.